Mipango tulionayo kwa sasa, kwanza tunafanya hisani kwa marafiki zetu ambao ni taasisi za vyombo vya habari mkoani hapa. Tumependa kuwafata marafiki zetu kwenda kuwafundisha elimu ya moto kwa sababu wao wanatusaidia sana katika utendaji kazi wetu. Taarifa zetu nyingi sana wao ndio wanatusambazia. Tuna vipindi nao vya redio, tunaenda kutoa taarifa redioni. Kwa hiyo na wao sasa tumeamua kuwafanyia hisani, kuwatembelea na kuwapatia elimu hiyo. Tumeanza na CG, tumekuja leo Radio Uhai, tutaenda Uyui, BOT na redio zote za mkoa wa Tabora.
Mipango ipoje katika msimu huu wa kiangazi?
Kwa msimu huu wa kiangazi, baada ya kutoka kutembelea rafiki zetu maredioni, tutahamia kwa wadau wetu wanafunzi ambao ni wadau wetu wazuri sana kwa kupeleka taarifa. Tutapita huko na kwenyewe, tutatoa elimu kama wadau wetu watatusambazia, kwa sababu mtoto unapomfundisha kitu ni rahisi kufikisha kuliko mtu mzima, kwa sababu atafika nyumbani ataeleza leo zimamoto walikuja shuleni tulifundisha 1 2 3. Vile vile bado tunatembelea vijiwe vya bodaboda na wenyewe ni wadau wetu wakubwa sana, wanatolea taarifa. Vile vile bado tunatembelea taasisi zingine ambazo zinatuzunguka. Kwa sasa hivi changamoto iliyopo kwenye kiangazi ni moto wa nyasi. Moto wa nyasi ndio changamoto ambayo sasa hivi iliyopo. Kwa hiyo tunapita kwenye jamii kuhamasisha, kutoa elimu kwamba kwa kipindi hiki wasiwe wanachoma choma nyasi ovyo, inaweza kuleta madhara makubwa.
Kati ya kipindi cha masika ambacho ni kipindi cha mvua na nyakati za kiangazi, ni kipindi gani ambacho huwa ni kigumu kwenu?
Masika ni kigumu.
Kwa nini masika?
Kwanza jiografia ya Tabora ni ngumu. Maeneo mengi sana yanazingirwa na maji kipindi cha masika. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa huduma kwa kiasi kikubwa mno. Yaani tunakuwa very busy. Unaona unasikia huko Mwinyi maji, nyumba zimezingirwa na maji. Freemason nyumba zimezingirwa na maji. Sijui wapi, yaani Malolo nyumba zimezingirwa na maji. Kwa hiyo tunakuwa yani tuko very busy kwa yani kwenda kutoa huduma. Ndio maana kipindi kama hiki tunapenda yani kuhamasisha, yani kutoa elimu watu jinsi ya kujikinga wao wenyewe. Na kipindi kama hiki cha kiangazi sasa, ulishaona eneo fulani maji ya kipindi cha masika yanafanya nini? Yanatuama au yanazingira sana. Kwa hiyo ukipata kiwanja usiende huko. Jaribu kutafuta sehemu zingine kwa vitu kama hivi.
Wewe kama msemaji wa taasisi na sekta nzima ya idara ya zimamoto mkoa wa Tabora, nini ambacho unaihasa jamii hususan katika nyakati hizi za kiangazi ambacho tunaamini tukivuka hapa tunakwenda nyakati za masika ambazo umezungumzia huwa ni ngumu kwa upande wenu?
Sasa hivi tunapita kutoa elimu, tunaomba watupe ushirikiano kabla ya yote, yani kwamba wakisikia kwamba zimamoto labda wako sehemu fulani wanatoa elimu, kama ni kijiweni, mtaani, wapi, basi wafike kutusikiliza, kwa sababu tunapotoa ile elimu ndio inasaidia nini kifanyike jambo linapotokea. Kwa hiyo tunaomba kwamba yani kwamba wakisikia tupo mahala fulani au redioni tupo kipindi kiwe hewani, watusikilize, kwa sababu hapo ndo tunatoa taarifa zetu, hapo ndo tunatoa nasaha nini kifanyike, na wao wakiwa na maswali mbalimbali wanatuuliza. Lakini sasa kama tunapoenda sehemu wakituona wana hao zimamoto bwana, Yaani kama vile wanatu ignore, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo wito wangu, naomba pindi tunapopita mitaani kutoa elimu, naomba waje watusikilize kwa wingi, wasipuuze, kwa sababu kupuuza kwao ndio mwisho wa siku kunaleta madhara.